Kushukuru, ninasema asante. Asante kwa ajili ya hizi fursa kwetu mwaminifu. Asante kwa mitaji na kutoa mtoto wako Mfalme. Bwana Yesu ninakubariki. Baba, hata nilipopigiwa simu na diwani wangu nilikuwa kanisani Jehova katika madhabahu yako takatifu. Baba, niliogopa nikasema Mungu mimi ni nani? Nikasema mimi ni nani mtakatifu? Huyu mtumishi nimsikia katika vyombo vya habari ya Bwana, lakini sijawahi kumuona kwa macho yangu. Lakini Mungu amenipa kibali kumuona machoni pangu Mfalme. Baba, naamini liko kusudi Mfalme. Yako mapungufu katika si wanawake Mungu. Tunaomba turehemu akina mama Mfalme. Tunaomba tusamee Bwana Yesu. Umegundua kwamba tuna dhambi nyingi, tuna mapungufu mengi, tunakutenda dhambi Bwana. Umetuonya, umetufundisha. Baba, tusamee wanawake Baba. Maana tunaingia leba kujifungua watoto Mungu. Hatukutegemea Baba kama ipo siku mwanamke mwenzetu atuletee mtoto hapa duniani Mungu aje tusaidie sisi wakina mama Mfalme. Bwana Yesu ninakubariki. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jehova. Umemtumia kama mwanapunda wako Jehova, umempanda Bwana. Naye Mungu amekubali sauti yako Mfalme. Ametii Baba ulivyomtuma Jehova. Mungu mimi sijui ulivyopata, lakini Mungu wewe unajua ulivyomtoa mtoto wako Mungu tangu alikotoka Bwana. Bwana Yesu ninakubariki. Mungu katika maisha yangu nilijua huyo Ndele yukoje, nikijua ni mnene, labda ni mrefu, labda yukoje, lakini Mungu leo naona ni maajabu machoni pako Mfalme. Kama alivyozauliwa mfalme wako Daudi kwamba kama anakachunga kondoo kule porini. Mungu ninaamini Baba mtumishi wako umemsimamisha kama Daudi ili Mungu atetee taifa hili Bwana. Atetee wana Mbeya Mfalme. Bwana Yesu ninakubariki. Tusaidie wanawake Bwana kumwombea mtumishi wako Mungu. Natamka uzima juu yake Bwana. Natamka kibali cha afya. Natamka Baba maendeleo mema kwake Mungu. Tetea familia yake Yesu. Tetea nyumba yake Mfalme. Tetea watoto wake Bwana. Tetea mke wake Mfalme. Muongoze kwenye kila hatua Bwana. Muongoze kwenye kila anachokitenda Bwana. Mungu kampe fedha za kufurika Bwana. Zikazagae kila pande Mfalme. Wako wenye shida kuliko sisi Mungu. Baba kawainue kupitia mtumishi wako Mungu. Ninakataa roho za adui juu yake Mfalme. Nakataa roho za kichawi juu yake. Nakataa roho za vita. Nakataa roho za kisasi. Nakataa roho za magonjwa. Ninaziteta kuzimu. Nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nasimama kama mtumishi wako Jehova. Ninapinga kila roho za adui. Ninaweka roho ya uzima ndani yake. Maana umesema katika Petro wa kwanza 2:24, damu yako ndio uzima wetu, damu yako ndio ushindi wetu. Natamka uzima juu yake, natamka afya juu yake, natamka uponyaji juu yake. Mungu mfunike, muongoze kwenye kila hatua Bwana. Maana Mungu umetushushia kama mfalme wetu Mungu. Tunamuona kama jicho lako Bwana. Baba tusaidie wanawake Mungu. Tusaidie wana Mbeya Bwana. Kutendea kazi hizi fedha Mungu. Tusaidie Mfalme. Tupo na wajane Mungu. Tupo tuliokimbia na wanaume Jehova. Tupo tunatekeleza katika ndoa Bwana. Mungu umetuona wanawake. Tusaidie Mfalme. Tuseme ni mbele zako mtakatifu. Baba najisikia uchungu hata niliposikia niliposaidia watoto wako kule hospitali Mungu. Wengine tumepoteza ndugu zetu kwa kukosa fedha Bwana. Tumepoteza watoto wetu Mungu kwa kukosa fedha Mungu. Baba akasema Mungu tulikuwa wapi kukutana mtu kama Jehova? Pengine watoto wasingekufa, ndugu zetu wasingekufa Bwana. Baba tunakushukuru hata kwa hili Baba. Mungu asante. Baba ninakubariki. Muongoze mtumishi wako Bwana. Bali wetu Mungu wafunike. Uliwapa moyo wa upendo kutuita watoto wao Baba. Bwana Yesu ninakubariki kwa ajili yao Mungu. Asante kwa madiwani wetu ya Mungu. Asante kwa rais wetu wa nchi mfalme. Asante kwa wabunge Bwana. Asante Baba kwa viongozi wetu wa nchi mfalme. Natamka amani juu ya Tanzania Bwana. Natamka amani juu ya Mbeya mfalme. Natamka amani kwa viongozi wetu ya Mungu. Amani kwa kanisa lako, amani kwa kina mama, amani kwa kina baba, amani kwa watumishi wako Mungu, kama kina Ndele Mungu uliowapa kibali Bwana. Bwana Yesu ninakubariki. Tusamee wakina mama Mungu. Turehemu Baba. Yapo maovu ndani yetu Mungu. Tusamee mtakatifu. Ziko dhambi zetu kwetu Mungu. Turehemu Mfalme. Tuoshe kwa damu yako. Sasa na Zaburi 107:20 Mfalme. Tutakase Mungu. Maana umesema utume lako waponya watu katika maangamizi yao. Baba mtumishi wako amekuja neno lako Mungu ili kutuponya kina mama, ili kutufungua Bwana. Fungua ufahamu wetu Yesu. Fungua akili zetu, fungua nafsi zetu Mungu tupate kukujua wewe Mungu. Tufungue akili zetu Mungu tupate kuona maandiko ya Jehova. Tusaidie wanawake kutenda kazi yako. Baba ninakuabudu. Utukufu, heshima na nguvu ni vyako Bwana. Nakurudishia sifa na utukufu maana ni vyako Baba. Fedha na dhahabu ni vyako. Wengine wanataja magari yao, wengine wanataja mali zao, wengine wanataja fedha zako. Lakini mtumishi wako Ndele Mungu anahitaji jina lako. Ndio ushindi wake, ndio uzima wake, ndio afya yake, ndio nguvu yake Mungu. Msimamishe mtumishi wako Bwana kama Daudi, msimamishe kama Sulemani Bwana, msimamishe kama mtumishi wako Mungu aliyopita katika madhabahu ya Mungu. Msimamishe mtumishi wako Mfalme, ukampe afya na uzima Bwana. Na achilia baraka za kimbingu Bwana, ukamzingire nyuma na mbele Mungu. Uwepo wako na wingu lako Mungu vikamfunike mtumishi wako Bwana, maadui wasipate kumgusa, na Roho mikono yote juu yake, nakataa roho zote, naziseta kwa damu ya Yesu, naziseta kwa damu ya mwana kondoo, naziseta kwa damu ya Kalvari, naziseta kwa damu ya Pasaka. Mungu wangu, mtetee mtumishi wako hata anavyoondoka, e Bwana, damu yako endelee kumfunika, kama angazie uso wako Jehova, ili Mungu akapate kibali. Natamka uzima juu yake, natamka maisha marefu, natamka amani kwake, natamka kibali kwake, e Mungu, muongezee miaka mingi e Jehova. Kila maneno ya adui nayafuta, naweka ya kwako e Mungu, yenye uzima kwake, yenye ushindi kwake, yenye ujasiri kwake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi na aseme amina.
Amen.